Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukakutana katika viwanja hivi kwa ajili ya kumuomba yeye. Hebu sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Qudsi anatueleza hivi: fasaluni fa inni u'ti akthara mimma yatlubhu as-sa'il. Fasaluni, Mwenyezi Mungu anasema niombeni, fa inni u'ti, kwani mimi Mwenyezi Mungu ninatoa akthara mimma yatlubuhu as-sa'il, natoa kwa wingi zaidi kuliko vile anavyotaraji muombaji. Yani wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu akujalie mke, basi atakupa na mtoto. Na kama wewe ni mwanamke umemwomba Mwenyezi Mungu akujalie mume, basi atakupa na mtoto. Yani yeye anatoa kwa wingi zaidi, na mjukuu atakupa. Fa inni u'ti akthara mimma yatlubuhu sail. Wewe umemwomba Mwenyezi Mungu akuponyeshe, labda una ugonjwa au una maradhi fulani, basi Mwenyezi Mungu atakuponyesha na atakupa na kazi ya kufanya ili upate riziki. Yaani ukimwomba Mwenyezi Mungu kitu kimoja, yeye anakupa viwili, vitatu na zaidi. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatangaza wazi wazi kwa kusema fasaluni, niombeni, fa inni u'ti akthara mimma yatlubuhu sail, kwani mimi natoa kwa wingi zaidi kuliko vile anavyotaraji muombaji. Na ni bora kumwomba Mwenyezi Mungu kama hivi kuliko kwenda kwenye mizimu. Hii ndio inavyotakiwa, hii ndio kisunna kabisa, sio kwenda kwenye mizimu, kwenda kuwaabudia mashaitani wa kijini. Tena akishapanda kichwani mwa mtu anasema kabisa, ukifanya uzembe nitawamaliza watoto wako wote, nitawaua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba huu. Nani alokuambia wewe kwamba kibwengo anaweza kutoa roho ya mtu? Mwenye mamlaka ya kutoa roho ya mtu ni kiumbe mmoja tu, Sayyid Israil, malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum tuhsharun thumma ila rabbikum turja'un. Sema ewe Mtume Muhammad, yatawaffakum, atakayekufisheni, atakayekuueni, malakul maut ni yule malaika special wa kifo, Sayyid Israil, alladhi wukila bikum, ambaye amewakilishwa kwenu kwa ajili ya kazi hiyo. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha mtarejeshwa kwa Mola wenu. Kwa hiyo hii hasa akina mama pamoja na akina baba, hii ndiyo inavyotakiwa kabisa, sio kwenda kwa mwanambago, kinyankela, sijui kibwengo. Wale hawana maana yoyote, na ukiwaabudia wale siku ya Kiyama wanakuruka. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru. Hebu sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, sura ya 14 aya ya 22, suratu Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema waqala ash-shaytanu, shaitani atasema, lamma qudiya al-amru, Wakati hukumu ishapita, watu wa motoni washakuwa motoni, watu wa peponi washakuwa peponi. Yeye shaitani atasimama katikati ya Jahannam, mukhatiban li ahli nnar, kama alivyoeleza al-Imam Ibn Kathir kwamba atasimama kuwatolea khutba watu wa motoni. Shaitani atasemaje? Atasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, hakika ya Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli. Alisema mkimuasi, mkimkufuru, mkimshirikisha, mkimfanyia unafiki atakutieni motoni. Ndo hivi kakutieni motoni. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, lakini mimi nilikuahidini kwamba hakuna moto, hakuna chochote, uongo uongo tu. Lakini fa akhlaftukum, leo mimi sikutekeleza chochote kwenu. Anasema wama kana liya alaikum min sultan, wala mimi sikuwa na nguvu zozote za kukulazimisheni kunifuata. Yani hapa duniani hakuna jela ya mtu kama asiposema uongo anatiwa jela, au ipo jela hiyo? Haipo. Hakuna jela ya mtu kama kaacha kusengenya anafungwa, iko jela hiyo? Kwa hiyo sheitani hana jela, labda usipomtii yeye utatiwa jela. Ndo anajitakasa anasema wama kana liya alaikum min sultan, mimi sikuwa na nguvu zozote za kukulazimisheni nyie kunifuata mimi, walakin illa an da'awtukum, isipokuwa uwezo wangu ilikuwa ni kukushawishini, kukuiteni katika kumuasi Mungu. Fastajabtum li, nyinyi mkaniitikia mkamuasi Mungu. Fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu, laumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi, mimi leo sikusaidieni chochote wala nyinyi hamnisaidii chochote, kwa sababu sote tuko motoni. Walillahi alhamd. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi tangu zamani nilikataa kunishirikisha na ibada ya Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya madhalim ambao ni washirikina watakuwa na adhabu iumizayo katika Jahannam. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na huo moto wa Jahannam. Jingine napenda tu kuwakumbusha nyie Waislamu pamoja na mimi kuikumbusha nafsi yangu juu ya huyu Ibilisi. Watu wengi wanadhani Ibilisi ni kiumbe wa mchezo. Ibilisi si kiumbe wa mchezo. Ibilisi ni mwana wa chuoni, ana elimu kuliko shekhe wako yoyote unayemjua wewe. Mitume peke yao ndo wamemshinda kwa elimu, lakini mtu wa kawaida sisi hatumwezi. Ndo maana Mwenyezi Mungu akatwambia wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah, shaitani anapokushawishi na tashwishi zake mbaya ili umuasi Mwenyezi Mungu, fasta'idh billah, basi omba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu akukinge naye. Innahu huwa samiul alim, kwani Mwenyezi Mungu anasikia na anajua kila kitu. Yani wewe kama wewe au mimi kama mimi, sisi kama tulivyo, hatumwezi Ibilisi shekhe, mpaka kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ibilisi ana elimu. Nitakupeni kiswa kimoja kifupi. Bwana mmoja alikuwa kipofu, alisikia Mtume anasema kwamba mwenye kuidiriki swalatul fajri kwa muda wa siku 40, yani mwenye kuswali swala ya alfajiri nyuma ya imamu kwa muda wa siku 40 mfululizo, mtu huyo atapewa zawadi mbili, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Mwenyezi Mungu atamwepushia na moto wa Jahannam na atamwepusha na unafiki. Ndo zawadi atakazopewa mfululizo nyuma ya imamu kwa muda wa siku 40 bila ya kukosa, bila ya kumiss hata siku moja. Yule bwana ile hadithi ikampendeza, basi akatia nia kwamba hatoacha kuswali nyuma ya mtume mpaka anaingia kaburini. Yule bwana ni kipofu, anatoka nyumbani kwake mwenyewe bila ya kusindikizwa na mtu yoyote, Na anafika Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku hiyo Ibilisi akaingia wivu, akaamua kuchimba shimo njiani katika ile njia anayopita yule jamaa, alafu akaweka najisi ndani yake. Basi yule jamaa akatoka safari yake, anaenda msikitini, haoni ya kipofu, akatumbukia katika lile shimo. Shimo lina najisi, akakukuruka mpaka akajitoa, akaenda mpaka nyumbani kwake, akabadilisha nguo, akachukua udhu, akaanza tena safari mara ya pili. Katumbukia tena shimoni, kakukuruka, akatoka, karudi nyumbani, katia udhu, kabadilisha nguo, kaanza tena safari mara ya tatu. Anataka kuingia tena katika shimo, akastukia kakamatwa mikono yake miwili na mtu asiyemjua, maana haoni ye. Yule mtu anamuuliza, kwani mzee, tatizo lako nini? Akamwambia, mimi tatizo langu bwana, mimi ni kipofu, nakusudia kwenda kuswali pale nyuma ya swala anayoswalisha Mtume, na ndio siku zote nafanya hivyo, na siku zote napita njia hii hii, lakini leo kuna shimo, sijui mshenzi gani kachimba shimo hili. Akamwambia, huyu mtu ni mshenzi kweli, kumbe ndio yeye mwenyewe kachimba shimo. Sasa wewe unataka nikusaidie nini? Mimi shida yangu kufika msikitini. Basi nitakupeleka. Kamshika mkono kampeleka mpaka msikitini. Alipofika tu, kwa sababu ana experience, yani ana uzoefu, keshajua kama hapa nimefika kweli msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, sasa bwana, nashukuru umenifikisha, lakini siwezi kukuachia mpaka tujuane. Kamkamata mkono, we mwenzangu nani, tujuane. Akamwambia, sikiliza we mzee, usitafute mengi, mimi sitaki kujuana na wewe. We shida yako kuja msikitini, nimekuleta inatosha, mimi niruhusu niende. Akamwambia, sikuruhusu, tujuane. Akamwambia, kwani kuna umuhimu gani wa kujuana? Umuhimu upo. We ndugu yangu Muislamu mwenzangu, umenileta msikitini. Akamwambia, sikiliza we, mimi sio Muislamu, alafu wala sijakuleta kwa kheri hapa. Wewe ukisikia huyo ibilisi alolaaniwa ndo mie. Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Sijui. Ulipoingia katika shimo mara ya kwanza ulisamehewa madhambi yako yote, na ulipoingia mara ya pili ukoo wako wote wakasamehewa, na ungeingia mara ya tatu Madina nzima ungesamehewa. Ndo sikulitaka hilo, nikaamua kukuleta. Unaona balaa hii? Yaani ina maana kila faida shetani anaijua, kila faida ibilisi anaijua, na kila hasara ibilisi anaijua. Si kiumbe wa mchezo kama tunavyodhania sisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika ya shaitani kwenu ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kuwa ni adui tu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwani yeye kazi yake ni kuliita kundi lake awe nalo pamoja katika watu wa motoni siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Shaitani ni kiumbe mbaya, si kiumbe wa kuchezea. Ndio maana tunatakiwa tumtaje Mungu mara kwa mara, dhikri kila wakati, yani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe naye. Huyo ni kiumbe mwenye elimu ya kutosha, alafu yuko kazini kikweli kweli. Sisi tunafanya mchezo, mwenzetu anafanya kazi kweli kweli. Si unaona dunia sasa hivi ilivyoharibika? Ile tarbia, tazkia, yani malezi mazuri ya Kiislamu yamepotea. Leo ukiingia katika majumba yetu, katika majumba ya Waislamu, hakuna athari zozote, yani hakuna dalili. Yani utaona kama umeingia kwa wasio kwa Waislamu tu, wanafanana tu. Waislamu wasio kwa Waislamu wote copy to right, wanafanana bwana. Utakuta wakati mwingine mvulana kavaa cheni, ile mikufu, zamani tukiita mikufu, cheni kavaa tena ya gold, dhahabu kavaa.
Zamani walikuwa wanapachika tu kwenye sikio, lakini sasa wanatoboa kabisa. Watoto wa kiume. Nilibahatika kutembelea South Africa. Nikafika katika mji mmoja unaitwa Durban. Basi nikakaribishwa msikitini. Msikiti uko ghorofa ya 13. Yaani hilo jumba hapa katikati wanauza tu vitu vingine, magari nini nini, lakini msikiti uko ghorofa ya 13, unapanda kwa lifti huko. Sasa Watanzania wanaoishi pale waliposikia kuna ndugu yao kaja, wakanifuata. Lakini ndo yani Waislamu wa kizungu, yani ndo wengine wametoboa kabisa masikio, wengine wamevaa hizo cheni hizo. Nikawaambia jamani, kabla hatujapanda huko msikitini, kwanza tukae kikao kidogo sisi wa Tanzania. Wakanikubalia. Nikawaambia mabwana, kwanza vueni hivyo vitu vyenu, tieni mfukoni. Alhamdulillah, wakanisikiliza wakavua. Nikawaambia sio sasa hivi tu, msivivae tena hivyo. Na nikawapa faida mbalimbali, alafu baadaye tukaenda juu msikitini. Ndugu zangu, dhahabu ni special kwa ajili ya akina mama na fedha special kwa ajili ya akina baba. Madini ya dhahabu kazi yake ni kulainisha viungo, joints. Yaani mwanaume akivaa dhahabu mfululizo miezi 6 tu, basi akitoa salamu utaona kishakuwa laini. Assalamu alaikum, mwanaume mzima. Inna lillahi, msiba mkubwa. Balaa kubwa. Dhahabu na fedha hivyo hivyo. Fedha ni special kwa ajili ya kina baba. Mwanamke akijifanya kichwa ngumu akavaa fedha miezi 6 mfululizo, tayari anakuwa mgumu mgumu. Akirudi mume wangu habari za huko, mambo haya. Sasa mwanamke ndo anaongea hivyo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.